Tuliishia wapi?
Unaendeleaje?
Session ya mwisho tuliishia wapi?
Ah,
Session ya mwisho tuliishia wapi?
yeah, market structure.
Na market structures. Sawa. Sasa nilikutumia zile videos, ndio uliziangalia, lakini kulikuwa na changamoto, so utakuwa baada ya darasa unazipitia ili next, maana yake kesho yake kuja na maswali.
Mm, yeah.
Okay, tumeelewana?
Eh,
So tulisema unapozungumzia market structures unaongelea highs and lows. Huo ndio ukweli wa market structure, highs and lows, kwa maana ya kwamba in any market, iwe forex, iwe binary, iwe stock market, structures ni vitu ambavyo vipo sawa, because market zote ziko symbolized na candlesticks au na some price movement, umenielewa?
mm, mm,
Sababu yote ni masoko ya fedha, kwa hiyo yana price movement.
mm,
Okay, sasa hizi price movement zinatofautiana na unaweza ukazitumia zenyewe kujua kwamba utabuy au utasell maeneo gani. Okay, so kwa leo tutaanza na market structures, na when you are talking about market structures unaongelea trend. Okay, unaongelea trend na tulisema kwamba kwenye trend tuna aina tatu. Kuna downtrend kama hii, ndio?
mm,
Tuna trend kama hii, maana yake inakuwa inaenda juu. Okay? Alafu tuna consolidation ambayo inakuwa hivi.
yeah.
Kwa hata kwenye hii chart ambayo nimeiweka hapo kuna nini? Kuna consolidation, maana ya kwamba this is consolidation kwenye hii block niliyochora, hiyo ni consolidation.
Sawa.
Alafu hii ilivyokuwa inashuka chini, hiyo ni nini? Hiyo ni downtrend. Okay, kwa hiyo hiyo ni baadhi ya vitu simple ambavyo unatakiwa uanze navyo. Tumeelewana hapo bosi wangu? Sasa hiyo ni trend.
Eh,
Okay, so huwezi kuangalia market structures bila kuzungumzia trend, na market structures zinafanya kazi kwenye trend zote tatu, lakini inakusaidia zaidi kupata entries ukiwa kwenye market ambayo ina move, kwa maana ya kwamba iwe downtrend au downtrend, ina move either bullish au bearish, ila sio inayo consolidate.
ndio.
Tumeelewana mpaka hapo? Ina consolidate kidogo, inakuwa maybe kama unataka kujua masuala ya stop hunting na vitu kama hivyo.
Sawa.
Okay, so hiyo ndo market.
Mm,
So twende kwenye structures zenyewe kwamba unavyokuwa na trend, downtrend au uptrend, structures ni zipi hasa? Okay. Utafahamu vipi kwamba structure ya hii market inakuambia kitu gani?
sawa.
Okay.
Ground,
Kitu cha kwanza ambacho nataka ukijue, whenever market inatembea, sorry, iwe juu au chini, ina create structures. Kwa mfano tutachukulia hii, na always market yoyote lazima i create two types of structures ambazo ni highs and lows. Sasa inategemea hizo highs and lows either zipo kwenye uptrend.
Low.
Kwa mfano hii ni downtrend, sawa? Kwenye downtrend kama hii unaweza ukaona market ilikuwa ina move downward.
Yes.
Kwa hiyo hizi za juu ni highs na za chini ni lows. Kwa hizi hapa,
Higher low.
hizi ni highs, si ndio?
Yes.
Hizi hapa ni lows.
Lower low.
Kija ukaangalia sasa, because the market is moving downward, kwa maana hizi zote hizi highs and lows they are lower and lower and lower, and the market inavyozidi kutembea zinazidi kuwa lower.
Yeah.
Therefore hizi za juu ni lower highs na hizi za chini ni lower lows. Okay, so those are the structures hapo. So those are the structures.
Yeah.
Lakini kitu cha kwanza lazima ujue kwamba za juu ni highs, za chini ni lows, because the highs are lower and lower, lower highs and lower lows.
Low.
Okay, that is the first point. The second point ambayo nataka ujue kwamba hata kwenye uptrend pia you have structures. Kwenye uptrend you have structures, inaweza ikawa hivi. So hapa tunakuwa na higher highs, higher lows, si ndio?
Yes.
Yeah. Kwenye consolidation we are not talking about structures most of time, kwa sababu kama nilivyokuambia unakuta market ilikuwa inatembea hivi na consolidate, unakuja unashindwa kujua which was high, which was low and kama hivyo, ila tu what we know ni kwamba these are highs, ndio, and these are what?
Yes.
Lows. Umeelewana mpaka sasa?
Lows.
Hizi highs and lows lazima ujue, kwa sababu highs and lows ndo tunazitumia kuja kuchora supply and demand au order block, na ili iwe high au low uweze kuichora lazima iwe very strong.
Yes.
Sawa. Kwa moja ya concept ambayo ni muhimu sana kwa market structures ni kufahamu which structure is very strong and which structure is not strong.
Sawa.
Tumeelewana mpaka moja ya kitu cha msingi sana.
Three.
Sasa how do you identify? Una identify kwa kuangalia vitu viwili. Cha kwanza kabisa unaangalia break of structure tu, sawa, ambayo inaweza kuwa BMS, break of market structure, au BOS kama kwenye zile videos ulivyoona. Okay?
Yes. Yes.
Tukizungumza kuhusiana na break of structures, hii ni sign inayoonyesha kwamba buyers au sellers wana nguvu. Umeelewa? Kwa mfano kwenye uptrend ukakuta market inatembea hivi, ndio. Kumbuka moja ya points ambazo hapo hupaswi kuziignore ni hizo highs. Okay? Unaona hizi highs,
Yes.
these highs sio rahisi tu kuzivunja because these are the key points pia, unaelewa? Kwa hiyo structure moja inapovunja another structure inatokea kitu kinaitwa BMS au BOS, break of structure. Umenielewa mpaka hapo? So this is structure ambayo low imevunja this high, and therefore kitendo cha hii low kuvunja this high kinajulikana kama BMS, break of market structure, because this high is the structure being broken by this point.
Sasa.
Kwa this is a strong point. Ukija hapa pia unaweza ukaona this high imevunjwa, unaangalia movement imeanzia wapi? Imeanzia wapi? Hapa chini. Ndio ikaja kuvunja wapi?
Yes.
Kwa maana hiyo, kwa haraka haraka before hatujasoma supply and demand, hizi ni zone ambazo zinaweza zikawa supply au demand.
Juu.
Kwa hapa hii tutaita demand. Kwa haraka haraka before hatuja dig deeper kwenye supply and demand. Why? Because they are strong points, strong structures. Sio kama tunaelewana hapo. Why? Because sifa ya kwanza ni nini? Ni BMS. Sasa sifa ya pili yenyewe you have to dig a deep, lazima uangalie candles. Lakini pia tunaweza tukasema lazima uangalie na slope ya nini? Ya market. Nitaongelea kidogo kuhusiana na slope, na kama una swali unaweza ukauliza. Okay? Swali labda kwenye BMS hapo.
Sawa.